Now, a landmark peace dialogue between residents of Kiunga in Kenya and Ras Kamboni in Somalia has unveiled a bold proposal to unite the identities of the two border towns under one name, Kiumboni. Now, the talks also focus on healthcare, trade and long-standing documentation challenges facing border communities. Now, speaking during the meeting, Lamu Deputy Governor Dr. Mbarak Mohamed Mbarak said the national government is working to resolve long-standing identity card challenges affecting eligible residents living along the border. Now, the leaders said the initiative aims to strengthen peace, enhance cross-border coexistence, and even unlock economic opportunities between the two neighboring countries.
Nimeyasikia masala yote ya vitambulisho, masala ya hiyo movement. Inshallah hizo salamu tutazipeleka kwa mstahiki Governor Issa Timamy na kule mbele zaidi juu kwa serikali kuu ambayo ndio inahusika katika masala ya mpaka. Najua hivi karibuni utaweka ile mkataba, Mheshimiwa Rais na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi wataweka ile mkataba ya kufungua ile line ya port ya Lamu na ile port ya Kismayo.
Tumekuja hapa kuhakikisha watu wa Ras Kamboni na watu wa Kiunga wanashikana kabisa, ndio hata hakuna nafasi ya adui yoyote kuingia katikati ya watu wawili. Kwa sababu tunafanya hivyo kusudi watu wenyewe walinde mipaka yao.
Amani ni kitu muhimu, na hizi jamii mbili ni lazima ziendelee kuongea, kujulishana, oh, kuna mtu mbaya mahali fulani, ili kuonesha sisi kama jamii tunaweza kushirikiana kudumisha amani.